Si unamkumbuka yule ex girlfriend wa kwake Juma Jux ambaye anafahamika kwa jina la Karen Bujulu, na ni mrembo fulani hivi, dada fulani mwenye rangi ya kupoa, alitrendi sana mitandaoni baada ya kuwa anatoka kimapenzi na Jux, akaendelea mengi, na hata walipoachana na Jux stories zilikuwa nyingi, watu wakahisi yeye ndo kamchiti Jux au yeye ndo kazingua, ndo maana akaachana na Jux. So mambo yalikuwa mengi mengi sana ambayo yameendelea. Sasa leo ameamua kufunguka mrembo huyo kuhusiana na hayo mambo. Hakuwahi kuongea chochote wala kusema lolote toka alipoachana na Jux, na hata baada ya kumshuhudia Jux amefunga ndoa na Priscilla, mrembo kutokea Nigeria, yeye pia alikuwa anaendelea kuposti tu picha zake na video zake bila kusema chochote. Sasa kupitia mitandao amekuja yeye mwenyewe na kushare akisema ya kwamba nimekaa kimya kwa muda mrefu zaidi huku watu wakiliburuza jina langu na kukimbia na uongo na uongo. Sikuchiti, mimi ndiye niliyechitiwa. Nilikaa muda mrefu sana nikasamee mpaka sikuweza tena, kisha nikaamua kuondoka. Sikuzungumza kwa sababu sikuona haja ya kujieleza mtandaoni, lakini kwa namna fulani kila kitu kinachowekwa kwenye mitandao bado kinageuka kuwa kitu kinanihusu. Niseme wazi, nimeendelea na mambo yangu, nimeshapona na ninaahidi ya kwamba sitaki chochote au mtu yoyote arudi au mimi niweze kurudi. Kwa kweli ninawatakia kila mtu amani na naomba tu kuachwa katika sura, katika picha ambayo tayari nimeshaifunga. Huyo ni mrembo Karen Bujulu ambaye amekuja mitandaoni kuandika baada ya kuwa ameona watu wengi akiposti picha akifanya kitu, amekuwa anahusishwa na Jux. Kuna picha na videos zinamuonesha yuko kwenye ndege, amekaa tena first class akiwa anasafiri. Haijajulikana anatoka wapi, anaenda wapi, lakini ameonekana yuko kwenye ndege. So Watanzania wakachukua zile picha na video wakashare mitandaoni, wakasema ex akiendelea na maisha yake mengine, mtu akienjoy bila Jux, mtu hivi, yani vitu vya namna hiyo, kitu ambacho nafikiri kimepelekea yeye kukasirika na kuja mitandaoni kuandika ambayo ameandika. Akikubali kufanya mahojiano nitawaletea hapa, maana nishamjaribu mara kadhaa labda kuzungumza naye, lakini akasema hayuko tayari kuzungumza kwa lolote. So kwa alichokiposti, kama atakuwa tayari kuongea, isikilizie Ayo TV, utapata update zote hapa hapa.